Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuanzie kule Jangwani ambapo kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinaendelea kujifua kule nchini Morocco, na jana wakiwa wameanza rasmi mazoezi wakati wachezaji wengine ambao unajua kule kuna wachezaji ambao walitokea makwao kule, wengine ambao wa kimataifa, kwa hiyo walikuwa wanaenda kuungana na wenzao kule.
Ya, ndio.
Kuna wachezaji ambao wanaendelea kuungana na wenzao. Sasa wakati kikosi kikianza jana pre-season, salama wa salmin, angalia zile picha. Hivi sisi huko hatuwezi kufanya vitu kama vile tukawa na nini, kwani lazima tuende kule tukafanya investment ya nanili kama hatuwezi.
Vitu kama vipi? Vitu kama vipi? Kama ile aliyofanya Morocco. Wewe
Hatuwezi.
Tuna safari bado.
bado bado tuna safari ndefu sana.
Safari bado.
Kweli?
Yep.
Bado tuna safari ndefu eh?
Ndefu mno.
Huku nyumbani maandalizi ya wiki ya mwananchi yamepamba moto.
Kabisa yamepamba moto na wenyewe wanasema ule msimu wa burudani, msimu wa kuitumikia jamii.
Ndio. Yes.
Msimu wa wananchi umewadia.
Msimu wa kurudisha pia kwa wananchi, si ndio maana yake?
Kabisa kabisa, kwa sababu kuna hii wiki ya mwananchi hii.
Kuna activities nyingi sana zinafanyika katika wiki ya mwananchi.
Yep, kabisa kabisa kabisa. Na ifahamike tu kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 2021.
Ndio.
Afisa habari ama mkuu wa idara ya habari katika kikosi cha Yanga Hassani Bumbuli ana mengi ya kutueleza.
Na mawasiliano.
Uzinduzi wa wiki ya mwananchi utafanyika Zanzibar kama ambavyo tumekwisha anza kusema kwenye application yetu, tumeeleza pale uzinduzi utakuwa Zanzibar, kufanyika tarehe 22. Kwa hiyo nini kitatokea Zanzibar ni swala la kutega sikio kuona kitu gani kinakwenda kufanyika Zanzibar kwenye uzinduzi. Kama kawaida, kama ilivyo ada, wananchi au wanayanga kutoka sehemu mbalimbali kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya matukio mbalimbali ya kijamii, shughuli mbalimbali za kijamii, kusaidia maendeleo ya jamii ambayo wanakuwepo, lakini pia kusaidia maendeleo ya taifa letu kwa ujumla, kwa sababu wakati mwingine tunagusa maeneo muhimu sana kama vile hospitali, vituo vya watoto yatima na mambo mengine. Kwa hiyo haya yote yamepangwa ndani ya wiki ya mwananchi huwa yanafanyika. Tupo tayari pia kwa tukio kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 29 kama ambavyo umedokeza. Kikosi kiko Morocco na leo kimeanza mazoezi Morocco. Maana ya Morocco ni Morocco mjini tunasema, lakini Morocco ambayo inasomeka kwenye ramani. Naamini katika siku hizi 10 vijana watakuwa wako tayari kwa ajili ya kuja kutambulishwa rasmi mbele ya macho ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga watakaokuwa wamejaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mbele ya skrini za mamilioni ya Watanzania walioko ndani na nje ya nchi watakaokuwa wakishuhudia mambo yanavyoendelea kupitia Azam TV. Tumeanza kwa kuchangia mchezo wenyewe wa maendeleo ya soka, klabu ya Yanga pamoja na wadhamini wetu na wahisani wetu, kampuni ya GSM, tumetoa shilingi milioni 50 kusaidia uendeshaji wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar, kuipa mvuto, kurejesha hadhi ya ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo tumechangia pale mbele ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, tumechangia pale milioni 50 ikiwa ni sehemu ya kwanza ya activity ambazo zitafanyika ndani ya wiki ya mwananchi. Sisi kama Young Africans tutakwenda kuwa tunayapush katika kipindi cha wiki ya mwananchi ili kuweza kuweka thamani na kuipa thamani halisi ya neno timu ya wananchi.
Klabu ya Yanga inataraji kutambulisha tena mchezaji mwingine kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya kimataifa.
So far wachezaji wote wameshahudhuria kasoro wachezaji wawili. Kuna mchezaji Khalid Aucho anatarajia kuja siku ya Alhamis, lakini pia kuna mchezaji mwingine ambaye nisingependa kumtaja. Kwa ufupi timu imeshakamilika. The few members from the technical bench pia na wenyewe watahudhuria, ambao tutakwenda kufunga milango ya watu wote ambao wanapaswa kuwa na sisi kwa msimu ujao.
Klabu ya Yanga imesema itazindua rasmi jezi zake mpya kwa ajili ya msimu ujao, na hizi zinazotumika ni zile za matayarisho kwa ajili ya msimu ujao.
Hizi ni jezi kwa ajili ya pre-season, na nataka nikuhakikishie miaka miwili mfululizo tumekuwa tukitambulisha jezi rasmi, sio tu imekuwa ikivaliwa ovyo ovyo. Kwa hiyo tutafanya proper unveiling ya kit kwa ajili ya msimu ujao.